حمدا كثيرا مباركا فيه الذي أحل لعباده الطيبات وحرم الخبائث، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، فقد فاز المتقون. قال الله تبارك وتعالى: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم لما فيه من الآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya rehema na amani kiongozi wa umma huu, naye si mwingine bali ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Awali ya yote napenda kuwahusieni bila ya kusahau kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kushikamana katika kumcha na kumtii Alhaqu subhanahu wa ta'ala, kwani katika kumcha Mwenyezi Mungu ndiko kwenye mafanikio ya hapa duniani na maisha ya milele kesho akhira. Allahumma ij'alna minal muttaqina imama. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islam, khutubatuna al-yawm tatakhassasu an ahamiyati hifdhi al-kulliyati al-khams. Hutuba yetu ya leo itazungumzia kuhusu umuhimu wa kuhifadhi mambo muhimu matano. Hutuba yetu ya leo itazungumzia kuhusu kuhifadhi na kuyachunga mambo muhimu matano. Lakini kabla ya yote tutambue, ndugu zangu watukufu wa Islamu, mwanadamu ni kiumbe adhimu sana, kiumbe ambaye ametukuzwa na Mwenyezi Mungu, amepewa heshima na Mwenyezi Mungu katika ulimwengu huu. Laqad karrama Allahu al-insana, hakika Mwenyezi Mungu amemtukuza na kumheshimisha mwanadamu. Wa khalaqahu fi ahsani taqwimi, na akamuumba katika umbo lililokuwa bora, umbo madhubuti kabisa. Wa nafakha fihi min ruhihi, na kisha Mwenyezi Mungu akampulizia mwanadamu roho. Wa ajsada wa asjada lahu malaikatahu, na akawapa amri malaika wake ya utiifu na unyenyekevu kwa huyu mwanadamu. Yani viumbe hawa malaika wapo katika taa kabisa ya kumsikiliza na kumtumikia mwanadamu. Hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu ya kunyenyekewa na kutiiwa na viumbe vingine. Si hivyo tu, wajalahu khalifatan fil ardi, Mwenyezi Mungu kamfanya huyu mwanadamu kuwa ni kiongozi, khalifa katika hii dunia, kuwa ni mtawala katika ardhi hii. Wafaddalahu ala kathirin min alalamin, na akamfadhilisha akamfanya kuwa bora dhidi ya wengi katika ulimwengu. Yani katika vilimwengu vilivyopo katika hii dunia, yani mwanadamu ni mbora mno sana tu. Wasakhara lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, Mwenyezi Mungu akuishia hapo, akamdhalilishia yeye vilivyopo mbinguni na vilivyopo ardhini. Mwenyezi Mungu amevidhalilisha kwa mwanadamu. Tazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna alivyomfadhilisha mwanadamu na kumdhalilishia vitu ambavyo hata ukiangalia wakati mwingine mwanadamu hana uwezo navyo, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu tayari amekwisha hukumu hivyo, basi mwanadamu anakuwa mtawala. Kuna minyama mikubwa mikubwa ina nguvu na uwezo mkubwa, lakini mwanadamu kwa akili aliyopewa anaweza kuiendesha hiyo mijinyama. Mwenyezi Mungu kamdhalilishia mwanadamu ardhi. Ardhi hii mwanadamu huwa anailima, anapanda anachopanda, lakini kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, sababu Mwenyezi Mungu kashaidhalilisha hii ardhi imtumikie mwanadamu, Unatoka mmea ule muundi unabeba kama ni muhindi, unabeba mabunzi kama mawili matatu, ndani ya mabunzi kuna mapunje punje kadhaa, si chini ya 500 200. Yote ni tadhilili ya hivi vitu kwa mwanadamu. Hii ni heshima kubwa sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu. Wa asbagha alayhi ni'amahu dhahiratan wa batina, Mwenyezi Mungu amempa kwa wingi mwanadamu neema zake za wazi na zilizojificha, za dhahiri na za batini. Mwanadamu amepewa na Allah Tabaraka wa Taala, na mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema walaqad karramna bani adama wa hamalnahu fil barri wal bahri warazaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Mwenyezi Mungu anasema walaqad karramna bani adama, na kwa hakika tumemtukuza, tumempa heshima mwanadamu. Wa hamalnahum fil barri wal bahri, yani mwanadamu akikusudia kizazi cha mzee wetu Adamu alayhi salam, ndio sisi. Mwenyezi Mungu ametutukuza na kutuheshimisha katika hii dunia na akatuchukua katika safari zetu mbalimbali bara na baharini. Mwenyezi Mungu amempa elimu mwanadamu, analitengeneza lijahazi likubwa, limeli likubwa, anaingia ndani ya meli hilo, anasafiri masafa marefu. Hii ni heshima kwa mwanadamu kutoka kwa Allah Tabaraka wa Taala, kumpa elimu hiyo. Mwanadamu kapewa ilmu, analirusha lindege likubwa angani huko, si kwa uwezo wake, ni kwa taufiki ya Allah, kwa ilmu aliyompa, lakini yote ni kumuheshimisha awe ni khalifa katika huu mgongo wa ardhi. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema warazaqnahum min at-tayyibati, na tumemruzuku mwanadamu vizuri vizuri, vyakula vingi mwanadamu anakula, tena anakula anavyotaka yeye. Hizi zote ni katika neema za Mwenyezi Mungu na heshima ya Mwenyezi Mungu kampa huyu mwanadamu. Wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, na Mwenyezi Mungu anasema na tumewafadhilisha hao wanadamu ala kathirin, juu ya vitu vingi au dhidi ya vitu vingi au wengi, mimman khalaqna, miongoni mwa wale tuliowaumba, yani katika viumbe vingi alivyoviumba Mwenyezi Mungu, lakini amemfadhilisha sana mwanadamu. Tafdhila, kumfadhilisha kulikokuwa kukubwa. Hii nilikuwa natanguliza kuona kwamba huyu mwanadamu anayetakiwa ahifadhi hayo mambo matano tunayotaka kuyazungumza. Kwanza ajitambue nafasi yake, yeye ni nani mbele ya Allah Tabaraka wa Taala, na namna gani Mwenyezi Mungu alivyomtanguliza katika hii dunia dhidi ya viumbe vingine. Akielewa hilo, atajua thamani ya hivyo vitu vitano ambavyo vinatakiwa vihifadhiwe na mwanadamu. Tambua ndugu yangu Muislamu, anna shari'ata al-islamia jaat litahmiya takrima al-ilahiyya lilinsani, kwamba sheria ya Kiislamu imekuja ili sheria ile ihifadhi na ilinde ule utukufu wa kimungu, yani ambao Mwenyezi Mungu kampa mwanadamu ile karama, ile heshima. Imekuja sheria kutaka yale matukufu yale yalindwe na hiyo sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoileta kwa huyu mwanadamu. Watahfadha ala alkulliyati alkhams, sheria pia inataka ihifadhiwe yale mambo matano muhimu ambayo tutayataja. Sheria inataka kuyahifadhi mambo hayo kwa huyu mwanadamu. Allati ajma'at ash-shara'i'u as-samawiyat, mambo ambayo sheria ya Mungu, sheria ya mbinguni, yani yote katika kutubu as-samawia vilivyotangulia vimeafikiana ala wujubi hifdhiha, juu ya uwajibu na ulazima wa kuyahifadhi hayo mambo matano. Ni yapi hayo? Wa hiya ad-din. Jambo la kwanza ni dini. Sheria inakutaka uchunge dini yako, uihifadhi dini yako, uilinde dini yako, urudi kwa Allah Tabaraka wa Taala ukiwa na dini iliyokuwa salama, dini iliyokamilika, sio vipande vipande umemegua megua vitu katika dini ya Allah Tabaraka wa Taala. Sheria inakutaka uchunge dini yako ya Kiislamu. Wa nafsu, na nafsi unatakiwa uilinde nafsi yako, usiitie katika maangamivu pasi na haki. Lakini si hivyo tu, wanaslu, na kizazi, unatakiwa ukichunge kizazi chako, ukihifadhi kizazi chako, ukilee kwa namna anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walmali, Na mali unatakiwa uilinde na uitumie vizuri. Amekupa Allah tabaraka wa taala, lakini anataka umlindie mali yake, uitumie vile inavyotakikana. Ukiitumia hovyo, manake hujachunga wewe mali, hujahifadhi. Wal aql, na akili. Mungu kakupa maarifa kutokana na akili hiyo, usije ukaiharibu akili. Haya ni mambo matano muhimu mwanadamu hususan Muislamu anatakiwa ayachunge, ayahifadhi. Sasa cha ajabu, watu wanaharibu hivi vitu pasi na utaratibu, wanaharibu dini, wanaharibu mali zao, wanaharibu akili zao, wanaharibu nafsi na kizazi kabisa. Ni matatizo makubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu akili na hikma kubwa kabisa, liyuaddiya daurahu fil islahi wa ta'miri, ili atekeleze ule mzunguko na harakati zake mwanadamu katika kutengeneza majambo na kuimarisha kwa namna anayoiridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu kakupa akili uitumie vizuri, harakati zako zile za kila siku utumie akili yako katika kutengeneza majambo yenye maslahi na wewe fi dunia wal akhirah, yenye kuimarisha majambo yenye maslahi na wewe fi dunia wal akhirah kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Lakini si hivyo tu, Mwenyezi Mungu akamsogezea kamali huyu mwanadamu, yani warazakahu almala, Mwenyezi Mungu akampa mwanadamu akamruzuku mali, liyunfiqahu fima yanfa'u, ili aitumie mali hiyo katika yale ambayo yenye manufaa. Lakini ajabu ya Rahmani, mwanadamu anatumia katika mambo ambayo hayana manufaa na yeye mali yake. Wayusida bihi huwa wa ahluhu, katika matumizi hayo kutokana na hiyo mali kwamba aweze kutengenekewa mwanadamu, awe na hali nzuri, awe mambo safi yeye na familia yake. Sio kwa mali hiyo uharibikiwe, mambo yawe hovyo hovyo, afu uanze kulaumu. Mungu kakupa mali na akili, basi ifanyie akili yako yaliyokuwa mazuri kwa matumizi mazuri ya mali na akili yako, ili utengenekewe, mambo yako yawe mazuri katika hii dunia. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sheria aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama akili haiko sawasawa, iko sheria ya kukuziwilia wewe kutumia mali yako. Katika masala ya fiqh kuna babul hajri, mlango wa kumzuilia mtu kutumia mali yake kama akili zake ni mwehu, inabidi asimamiwe, kuonekana umuhimu wa vitu hivi, mwanadamu namna gani anatakiwa avichunge, asivitumie kama mbuzi aliyekosa mchunga, anavamia kila shamba, anaharibu mazao ya watu. Sasa akili yako ikiwa imeharibika, sheria inatakiwa usimamiwe wewe. Hata ukiwa na mali unatakiwa usimamiwe ili usije ukaiharibu mali yako katika matumizi yasiyofaa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kutupa mali, anataka tuzitumie na tuzihifadhi katika utaratibu ambao yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauridhia. Lakini si hivyo tu, waliyuqima hadaratan nafi'a, ili mwanadamu pia kwa wasta ya hiyo mali asimamishe maendeleo yenye manufaa, asimamie maendeleo yenye manufaa. Unaweza ukashangaa, maendeleo gani yasiyokuwa na manufaa? Yapo. Kuna watu kwa mali zao wanajenga makasino, kwa mali zao wanajenga mabaa, wananufaika, wanaendelea, lakini maendeleo haya hayana manufaa na wao. Lakini kwa mali yako ukajenga madrasa, kwa mali yako ukajenga msikiti, kwa mali yako ukajenga kituo cha watoto yatima, kwa mali yako ukajenga hata nyumba ya kuishi na familia yako, kuliko kujenga katika majumba ambayo yana madhara na wewe. Unajenga mavilabu mbalimbali, unafungua mabalaa kwa mali yako. Hayo maendeleo yasiokuwa na manufaa na wewe. Falmalu asbul haya. Ndugu zangu watukufu wa Islam, mali huwa inalazimiana na maisha. Ili maisha yaende vizuri, Allah aturuzuku mali. Ili maisha yaende vizuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku mali. Kwa hiyo mali na maisha ni vitu vyenye kulazimikiana. Wanaslu huwa hifdhu ala naui albashari. Na tunaposema hifdhu nasli, kuhifadhi kizazi, ni kuhifadhi sampuli au aina ya binadamu.
Binadamu anatakiwa ahifadhiwe ili aendelee kuishi, asije akaharibiwa. Ndio maana sheria ya Uislamu ikaweka hukumu ya azawaji, kuoa. Mwanaume aoe, mwanamke aolewe, ili kizazi kiendelee kuhifadhiwa, uzalishaji wa binadamu uendelee kupatikana ndani ya utaratibu huo uliokuwa sahihi anaoridhia Mwenyezi Mungu, ndio kuhifadhi kizazi, sio kuzaa kienyeji yenyeji ambao kuna mghadhibisha Mwenyezi Mungu. Hujahifadhi kizazi, utakuwa umekiharibu kizazi. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tanakahu takthuru, oaneni ili mpate kuwa wengi. Maana kule kuwa wengi ndio mnahifadhi kizazi ndani ya msingi ambao alioridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa leo watu hawataki, wanaamua kuharibu kizazi kwa kutokuwa na ndoa, kuchukua chukua tu madada wa watu, basi kuwazalisha, khalas, mambo yameisha. Huku ni kukiharibu kizazi. Ili kukichunga na kukihifadhi kizazi ni kuzaa ndani ya ndoa, na ndio utaratibu ambao waliotuelekeza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tuhifadhi nafsi. Jambo la kuhifadhi nafsi, amarana Allahu subhanahu, Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuamrisha, ni adamu almasas biha illa bilhaq, ni kuto kuitia nafsi katika kero, katika maangamivu pasi na haki. Yaani kuhifadhi nafsi ni kuto kuingiza katika maangamivu, katika mambo ambayo yenye kuidhuru hiyo nafsi, katika mambo ambayo yenye kuikera hiyo nafsi pasi na haki, ndio kuhifadhi nafsi. Sasa dini inaangalia sana vitu hivi vitano, ni muhimu sana kwa mwanadamu. Leo watu wanaingiza nafsi zao katika mambo ambayo yanaharibu hizo nafsi. Sasa dini ndiyo mlezi wa haya mambo manne, likiwemo lenyewe ni la tano. Yaani dini ndio kama ni mfalme, ndio dini ambayo ndani yake inabeba kuhifadhi nasli, kizazi, kuhifadhi nafsi, kuhifadhi akili, kuhifadhi mali. Kama dini haiko sawasawa, hivi vyote vinaweza vikatumiwa kienyeji yenyeji pasi na utaratibu, ikawa vimeharibiwa. Sasa dini yako iwe sababu ya kuchunga hivi, nafsi ihifadhike, iishi vile anavyotaka Allah tabaraka wa taala kwa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia uhifadhi kizazi kwa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia uhifadhi akili vile alivyotuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia uhifadhi mali. Sasa haya yote bwana mkubwa wao ni dini. Bila ya dini hivi vinatumika pasi na utaratibu, utapata baraka baraka tu za dunia, kwa sababu utatumia ovyo ovyo, hauna dini, hauna mchunga. Mwisho wa siku unapata hasara mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islamu, mambo haya matano kila moja lina muhadhara wake. Mimi naeleza kwa mukhtasari sana. Mwenye kuhifadhi dini, basi huyo atahifadhi mali yake, atahifadhi akili yake, atahifadhi nafsi yake, atahifadhi cheo chake. Na haya ndiyo mambo muhimu matano katika maisha ya mwanadamu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuyahifadhi, tuyachunge, kwa sababu ndiyo msingi wa kuimarika kwa mwanadamu katika maisha yake na ndiyo nguzo ya maisha ya mwanadamu. Yaani mwanadamu kama hana mali, nafsi yake haiko salama, kizazi hovyo, akili mbovu, hawezi kuwa mwenye kutengamaa katika maisha haya, atakuwa mwehu, atakuwa mwehu. Na hasa bwana mkubwa akikosekana ambaye ni dini, ndo kabisa atakuwa sufuri ya kushoto. Kwa hivyo tusimame kwenye dini ili tuweze kuvilea hivi vinne, tukamilishe na hii dini kuwa ni vitano. Vikiharibika hivi, yahtaru daurul insani, yani ule mzunguko wa maisha ya mwanadamu pia unaharibika. Mzunguko wa maisha ya mwanadamu, familia yake, jamii kwa ujumla inaharibika. Lakini vikitengemaa, harakati zake mwanadamu zinakuwa vizuri. Sasa basi, kuna vitu vinavyochangia kuharibikiwa mwanadamu.
Leo hii vingine vinahalalishwa, lakini kwa Mungu si halali. Labda niseme al-mukhaddarat. Mukhaddarat ni madawa ya kulevya kwa aina zake zote. Manake kuna madawa ya kulevya mengine yamepasishwa, yanaonekana ni sawa, lakini hakuna madawa ya kulevya yaliyokuwa sawa. Na miongoni mwa madawa ya kulevya ni mapombe. Pombe zote ni aina ya madawa ya kulevya, tuelewane vizuri. Pombe ni katika madawa ya kulevya. Leo yanapigwa vita madawa ya kulevya hayo, sijui maunga, sijui makokeni, lakini haya yanapigiwa debe. Kunywa pombe halali. Nani kakwambia kuna pombe halali? Hakuna katika Uislamu. Hata kama watu wananufaika nao, lakini katika Uislamu hakuna pombe iliyokuwa halali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haramun, kila chenye kulevya ni pombe na kila pombe ni haramu mutlaka. Sio hii pombe halali kwa sababu imetengenezwa katika ubora fulani, imewekwa katika chupa, alhamdulillah, imepambwa kama hivyo. Ni marufuku zote, na hivi vyote vinaharibu akili, vinaharibu mali, vinaharibu. Sasa ndio maana sheria inakataa vitu vyenye kuharibu vitu hivi vitano hivi, hivyo vitu havifai, na miongoni mwao ndio hilo janga kubwa. Hata kama itapangwa na serikali na nini, uchumi unaingia, lakini mbele ya Uislamu. Ndio maana nikasema ikikosekana dini, basi kila kitu kinaharibika. Al-mukhaddarat, mapombe yote haya ni katika jamii ya mukhaddarat, madawa ya kulevya. Kwa hivyo Uislamu au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka tuzihifadhi akili zetu kwa kuto kutumia mambo yenye kuharibu akili, tujiepushe nayo mbali kabisa, tusiyakumbatie. Leo kuna vijana wetu wengi wanaharibikiwa kwa sababu ya mikhaddarati. Basi hii bwana, serikali wenyewe wameruhusu. Dini yako je? Dini imeruhusu kunywa pombe? Hakuna dini hiyo. Hiyo itakuwa dini ya shetani, sio ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mikhaddarati tukatilu nafsa, mikhaddarati hii aina zote za madawa ya kulevya huwa yanaharibu, yanaua nafsi, yanaua nafsi, nafsi inakufa taratibu, mwisho inakuwa haimtambui Mungu kabisa. Na si hivyo tu, linatia hadi ya athari ya afya ndani ya kiwiliwili cha mwanadamu. Afya inakuwa mgogoro. Hujaona watu wanakunywa mapombe mpaka imefikia hatua bila ya pombe haishi. Akwambia nitakufa mimi, anatetemeka hivi. Mikhaddarati hiyo yote yale madawa ya kulevya, watukufu wa Islam. Kwa hivyo tuyakemee, tusiache huru. Mapombe yote ni katika aina madawa ya kulevya. Uone vijana wanapata tabu sana vijana. Unaweza kukuta kijana kazeeka kwa mikhaddarati aina ya pombe ambayo inatetewa leo, inapigiwa debe. Kwa hivyo hilo ni moja tu katika mambo ambayo yanaharibu nafsi za watu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, msijiue wenyewe, yani msijisababishie kujiua. Hakika Mwenyezi Mungu amekuwa ni mwenye huruma kwenu. Mungu ana huruma sana, amekutengeneza wewe katika umbile madhubuti, lakini wewe mwenyewe unaliharibu umbile lako, unalibomoa, unajisababishia vifo kwa mikhaddarati mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na vizazi vyetu katika majanga kama hayo. Ndugu zangu watukufu wa Islam, bali kutumia haya mikhaddarati kunasababisha kuenea kwa mabalaa katika miji. Wewe angalia sehemu ambayo watu wanakunywa sana pombe, kuna vilabu vya pombe, ni mabalaa kila wakati, watu wamepigana chupa. Hata kama watu wananufaika na ile biashara, lakini inasababisha amani kupotea katika jamii, inasababisha ule uwezo na nguvu ya vizazi vile kupotea. Vizazi vinakuwa vilegevu kwa sababu wamekunywa mapombe, hawajiwezi. Yote ni mikhaddarati, madawa ya kulevya. Lakini pia yanazuia watu kusonga mbele. Mtu baada aende mbele kiuchumi, anaharibikiwa kila siku, anakunywa mapombe, hajielewi, hana nguvu, anaharibikiwa. Ni mambo ambayo yanaharibu nafsi za watu na maendeleo, nguvu.
Lakini si hivyo ndugu zangu, dhalika kulluhu min amali shaitani, haya yote ni katika matendo ya shaitani. Mambo ya kutumia mihadarati kuharibu akili, kuharibu kizazi, kuharibu nafsi, kuharibu dini ni katika amalu shayatini, tujiepushe nazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe. Hakuna, narudia na kukusisitiza, hakuna pombe iliyokuwa halali katika Uislamu, kwa sababu illatu tahrimi wahid, sababu ya kuharamishwa pombe ni ile ile moja tu, wahia iskar, kule kulevya, kule kuharibu akili, wa ghiabu al-aqli, akili inapotea, inaondoka kabisa. Sasa sababu ni ile ile tu ambayo iliyoharamisha pombe hizo zinazoitwa halali na hizo haramu, zote ni moja tu. Mwenyezi Mungu atulee katika maadili ambayo aliyotuachia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuha alikhwa, aqulu ma tasma'un, tawajjahu ila Allah biqulubikum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim min yawmina hadha ila yawm al-mahshar, wa ba'd. Wa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi rabbikum wa ittiba'i sunnati nabiyyikum, wa'lamu anna taqwallahi tujibu al-khulud fi dari an-na'im wa anna ma'siyatallahi tujibu al-'adhab al-alim. Allahumma inna na'udhu bika min 'adhabika al-alim. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala: wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Wa qala ta'ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an sahabati al-arba'ati al-kiram Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali al-Murtada wa an baqi sahabati Rasulillahi ajma'in والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداءنا أعداء الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، تابع بيننا وبينهم بالخيرات. عباد.